Hapa nyumbani kabisa kwa Chino WanaMan hapa bana, ndo WanaMan HQ bana. Hii ni nyumba mpya kabisa ambayo Chino ameweza kuizindua tena maeneo ya Mbweni huku. Of course bana, huku ni Unyamwezini sana bwana. As kama unaweza kuangalia mazingira huku bana, sio kinyonge yani, amekaa vizuri kabisa ni so mimi nataka bana niingie humu ndani nifanye kama tour fulani hivi ndogo, afu nikutembeze baadhi ya maeneo yaone, uone na wewe kweli namna gani ambavyo muziki wa Tanzania unalipa bana. Hapa ni nyumbani kwa Chino, ndo WanaMan HQ iko hapa. Hebu tuangalie huku ndani. So ukiingia sasa hivi unakutana hii hapa. Umeona hivi ukiingia unakutana nao bwana, unakutana na kina Dogo Noma. Hawa ndo wenyewe wenye nyumba. Mambo mzima.
Poa.
Umeanza kufanya kazi na Chino lini wewe? Naona mdogo wangu ana haraka haraka kweli yani. So bana, ndio hivyo vitu vyenyewe tutakutana navyo humu ndani. Hii ni sehemu ya kupikia chakula na nini, dining. Kwa hiyo unaweza kuangalia namna mzee wewe ambavyo mazingira yalivyo. Kusema kweli Chino bana kwenye hili ameweza. Chino bana kwenye hili ameweza bana. Ukiangalia hapa inaonekana ndo amehamia tu sasa hivi. Kwa hiyo baadhi ya vitu ndo kwanza kabisa anaanza kuvifanyaje? Kuviweka sawa. Lakini of course space ni ya kutosha, mjengo ni wa kutosha, ni mkubwa kabisa na nini. Sasa ukaangalia pia sehemu ni ya kutosha. Sasa hii hapa ni sebule bwana, hii ni sebule. Unaweza kuona kuna baadhi ya watangazaji pia wako hapa na baadhi ya watu wengine tofauti tofauti. Sehemu ni ya kutosha nini, tuko na Mchaga pia. Huyu Mchaga vipi?
Kama kaa tuko vizuri sana.
Safi lakini bana, umejisikiaje kufika hapa kwa Chino?
Bana, mimi najisikia furaha. Nimpongeze Chino kwa mafanikio makubwa haya tunayaona hapa sasa hivi. Sio kitu kidogo kwa msanii kama Chino ambaye hajawa kwenye industry kwa muda mrefu sana, lakini amekuwa kwenye industry kwa muda mfupi, lakini tumeona mafanikio yake makubwa kupitia mziki wake. Kwa hiyo hiki ambacho tunakiona kinatuaminisha kwamba mziki unalipa, kinatuaminisha kwamba kipaji kinalipa, kinatuaminisha kwamba wazazi tuendelee kusapoti watoto wetu ambao wana vipaji, kwa sababu kipaji ni biashara, kipaji ni pesa. Hii ndio maana halisi ya hiki ambacho tunakiona hapa kwa Chino Kid.
Muziki una pesa.
Of course, yeah.
Brother, shukrani.
Pamoja.
Bana, nilikuwa napiga story na Mchaga OG bana, naye yuko ni miongoni mwa watu ambao wamefika hapa na nini. So hii ni kama ilivyo hapo awali kabisa ni sebule. Yo, unaweza ukaizoom hii picha. Hii ni picha ya Chino na mama yake. Hii ni miongoni mwa picha ambazo Chino aga anapenda sana kuziweka. Na hapa nyumbani ukiingia sasa hivi unakutana pia na nini? Picha ya Chino pia. Hii sijafahamu, kuna picha yake pia nyingine hapa. Kuna nyingine pia hapa juu ipo. So kusema kweli pametulia yani. Ukiingia huku, hebu njoo kwanza kutotoka kama tutatoka nje kidogo. Kunakuwaje? Fresh eh? Sehemu pia humu ni za kutosha, ziko nyingi. Kama nilivyokuambia hapo awali, sehemu ni za kutosha na nini. So huko pia kuna maeneo mengine mengi tofauti tofauti ya kuendelea. Sasa tupande huko. Sasa tupande huko juu, sasa tupande huko juu. Chino. Inakuwaje?
Safi mzee.
Tuko vizuri?
Kwa vizuri.
Bana, mjengo ni wa kutosha.
Shukrani.
Nazunguka siumalizi. Una maana gani? Chino, huu mjengo una maana gani kwenye maisha yako?
Huu unamaanisha kubelieve kwa Mungu au sio bwana? Na kutokuwa na haraka maisha.
Sasa.
Yaani ukiwa mvumilivu Mungu ana maana yake, ni time yako ikifika unajikuta unafanikiwa mpaka watu wanashangaa, wanaona ah, huyu jamaa vipi?
Sasa.
Jana tu sasa hivi yuko hapa au sio? So hiyo inatokana na uvumilivu. Mimi nimeaso miaka mingi. Miaka mingi hakuna mtu anayejua nimeaso kishenzi. Wanaonijua ni wale ambao walikuwa wananiona kipindi na aso. Yeah.
Sasa kwa lugha nyepesi kwa mtu ukitaka kumwambia mpaka kufikia mafanikio haya, Chino ameanza kwa muda gani hasa?
Miaka mingi sana. Mingi, mingi. Mingi mno.
Sasa La mwisho kwa kuambia watu ambao wanakutazama sasa hivi na mafanikio haya na wasanii ambao kuna watu wanasema bana Chino bana itakuwa zile bana kuna namna fulani bwana anazibadilisha sana mijengo, akitoka huko anaua hapa tena, lakini inakuwa ni mikali zaidi.
Yes, yeah.
Lipi la kuambia?
Mimi napenda kuishi vizuri tu. Nimepata shida sana, nimeishi maisha ya kinyonge miaka mingi. Kila siku narudia mimi nimepata na furahia tu kwa sababu sijaua, sijachinja, sijamuibia mtu au sio bwana, sijafanya kitu ambacho sio sahihi kwenye jamii au kwenye nchi yangu. So naumia, nacheza kila siku kwenye mavijiji huko manini, kwa acha nifurahie maisha.
Au sio? Naambiwa shingoni Chino ameweka kama milioni 200. Brother.
Baby bro.
Bana, Miongoni mwa familia ya Chino bana, leo Chino na ugeni wa kutosha leo. Kwanza ukaangalia hivyo ni wa kutosha na nini, kwa hiyo vitu ni vingi. Twende bana, ngoja nikuingize studio sasa, upaone katika huu mjengo bana. Chino pia ana studio yake ya ndani. Ana studio yake ya ndani. Kwa hiyo hapa ni studio ya ndani, kwa hiyo ukaangalia hivi sasa hivi leo alikuwa anafanya pia kipindi na cha Wasafi The Switch, so alikuwa amezungumza mambo mengi pia ndani. So ukaangalia mno ndani pia kuna vitu vya kutosha pia, mix ya kwenda kabisa. Blaza, inakuwaje? Kama tuko vizuri mzee wangu.
Kama kawaida.
Hii studio namna gani?
Ah, this is a home studio.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo Chino akihitaji amepata feelings za kurekodi nyimbo yote ile, anaanzia kwanza hapa.
Ndo vibe zote zinaanziaga hapa ndugu yangu. Yep.
Ni mpaka sasa hivi kushafanyika vitu gani hapa?
Hapa ngoma nyingi sema right now kama umeona huko nje kulikuwa na activities zingine. Yes, so I'm trying to set it up kwa sababu kuna projects pia zitaendelea baadaye.
Tosha pia.
Yep.
Tutegemee Chino akifeli popote lawama zianzie kwako.
Ah, hapana, sio kweli.
Au sio? Bana, shukrani sana. Bana, ni miongoni mwa watu ambao wanapatikana hapo ukiingia kwa Chino. Hii ni moja ya screen ya kutosha pia, na huko ukiangalia pia kuna mtangazaji MVP Tambwe bana, nimekutana naye humu ndani pia. Blaza, inakuwaje?
Kama kawa mzuka, eh?
Tuko vizuri.
Fresh kabisa mzee wangu.
Leo ulikuwa na kipindi na Chino na umepaona pia hapa. Of course unazungumziaje hilo kwa wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava wanakuwa na mafanikio kama haya? Unaizungumzaje?
Good thing ni kwamba mziki ni uwekezaji, mziki ni biashara kubwa, na mziki tunaona unabadilisha maisha ya vijana, unabadilisha pia familia zao, maisha yao mtaani wanapotokea, lakini pia ni ajira kwa vijana wenzao. So mziki ukiweza kuwekeza vizuri na ukafanya vizuri, matokeo unayaona. Na mziki pia umekuwa ni ajira kwa vijana ambao labda walikuwa tu mtaani wanaonekana hawana mishe za kufanya. Kwa hiyo mziki umekuwa ni kama mkombozi kwa vijana ambao wengi walikuwa tu wangekaa labda mtaani, vibakaji, labda wangekuwa labda wanaingia kwenye madawa na nini, lakini mziki umekuwa ajira. Kwa hiyo ni kitu cha kupongeza, ni kitu kizuri, kitu kikubwa. Leo hii unaona investment kubwa kama hii ambayo inafanyika hapa, mjengo mkubwa kama huu hapa ambao labda ulikuwa unaona wafanyabiashara wakubwa au labda viongozi na nini, wasanii wanamiliki. So it's a dream come true, lakini pia inatoa hamasa kwa vijana wengine ambao wana vipaji kwamba wasikae mtaani, waamini kwamba mtu kama Chino ambaye ana muda mfupi tu kwenye game, matokeo kama haya hapa yamefanyika. Lakini pia kama una kipaji basi onesha kweli kipaji chako, na kama unaamua kufanya kazi, fanya kazi kwa bidii, kama ambavyo tunaona Chino ambavyo anajituma, kama ambavyo tunaona Chino anawekeza, anashika mkono vijana wenzake. Mkisapotiana, mkienda kwa pamoja, matokeo utayaona. Ukikaa mwenyewe peke yako, usipoweka ubunifu, usipojituma, hautaona matokeo. So hongera sana kwa Chino kwa hatua hii hapa kubwa ambayo kaiweza kuifikia. Na leo sisi tuliona hapa The Switch ije kuruka live kutokea hapa, tuweze na sisi kupata tour kwenye mjengo wake, kuona what's going on. Hapa tupo studio, katika home studio yake. I think kuna kazi kama nne hapa nataka nisikilizishe, so niko hapa kwa ajili ya kushuhudia maunyama ambayo yanaendelea hapa.
Oh. Uweke sikio lako.
You already know.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Zamani